Guys, welcome back to my podcast. So, Kenyans, this is between me and you who are listening to me. We are going back to Generation za Moi. And allow me to explain you why. Jana hebu enda angalia gazeti. There's somebody is proposing something into government kwamba IEBC isikuwe inapeperusha nini? Isikuwe inapeperusha matangazo. That's number one. Wanasema result zisiannounsiwe kwa nini? Kwa polling station. Kriegler report. Wacha nirudie. Kriegler report. Wenye hamjui Kriegler report inakujilia wapi? Kriegler report inakujia hapa. 207, 208, kuna violence ilikuwa ya post election violence. Kofi Annan wakati alikuja Kenya, ali identify problems. Wakati ali identify problems akasema kitu kimoja. Ndio hizi vitu zote ziishe. Yeah? Kura ianzie kwa polling station na iishie wapi? Kwa polling station. Now, muniambie hii kama si wizi wa kura. Kuna proposal wanasema hawataki polling station itangaze result. Vile umeshapiga kura unamalizana nayo. According to them. Ingine wanasema hakuna kupeperusha nini? Hakuna kupeperusha hizo result za IEBC kulingana na vile zimeannouncewa wapi kwa polling station, ama kulingana na vile zimekauntiwa kwa polling station. Ukimaliza kucount kuna vile huwa unaonyeshana zinapeperushwa. They are trying to avoid those hizo mikakati zote zenye zilikuwa zimewekwa na Kriegler report wakati Kofi Annan alikuja Kenya. Na hizi vitu zote ziliwekwa ndo izuie chanzo kitu kama hii inda kurudika. Iliwekwa ndo irudie, ndo i avoid any future violence or any future rigging election. Do you remember there's a time David Maraga alinullify the result? That was in 2017. Ile kenye ilifanya kubwa sana, alifuatilia kulingana na vile polling station zilifanya nini, zilivote. That was the main issue yenye alikuwa anaangalia, akapata kuna shida. Tell me why, kama wewe ni Mkenya kama mimi. Yeah? Red flag number 1 umejionea, red flag number 2 umejionea, red flag number 3 ndio hii tunarudishwa nyuma mahali penye tulikuwa. Then, and let me just speak it out. Our parliament haina nguvu. Na hizo vitu zitakuja kupita. Zikishapita zinaku affect mimi na wewe. Because our parliament ni watu wenye wanapewa pesa, wana vote yes. Wanapewa pesa, wana vote yes. In fact, those people who voted yes during the financial year, ile yenye ule kijana alikufa, those people need to go home. There's no questions about that one. They need to go home. Because there's no way, Albert Ojwang, there's no way you can take money, then una expect nini? Una expect uvotiwe in. There's no such way. And there's no even such thing can happen.